Believers gathered for Sunday service at PCMA Miyanga in Bumula constituency, Bungoma County, where the message of hope and blessings resonated not only spiritually, but also politically.
Prayer is that let the Lord bless our leaders and give them a heart for Kenya and let them develop Kenya, and God will bless them. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Westland, ama mnasikia tu? Hallelujah. Nani ndiye kiongozi wa huko sahi? Who is the MP of Westland? Do you know him? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitaki kujua ni ndugu wa nani, lakini mnamjua. Muende Westland muone kazi yenye amefanya. Just go to Westland. Alafu muone kazi yenye amefanya. Hallelujah. It is wonderful.
Presiding Bishop Lawrence Busuru used the occasion to rally support behind Bungoma gubernatorial aspirant Timothy Wanyonyi, describing him as a visionary leader committed to improving the lives of county residents.
Kwa hivyo leo tumekuwa na kongamano la makanisa yetu yote ya region ya Bungoma. Mimi kwa mtazamo wangu, maana wanasema kwamba angalia kwanza kazi yenye mtu amefanya namna gani. Kwa hivyo mimi kwa mtazamo wangu, mimi nimemuona huyu kiongozi mwenye amekuja, anaitwa Tim Wanyonyi, ambaye amekuwa Westland kama MP. Mimi mwenyewe nimetembea Nairobi na nimetembelea eneo lake la Westland. Amefanya maendeleo makubwa sana. Kwa hivyo mimi kwa mtazamo wangu, kama atakubalika hapa Bungoma, anaweza kuleta mabadiliko makubwa sana Bungoma, sawasawa na yale ambayo amefanya Nairobi. Kwa hivyo kwa mimi kwa mtazamo wangu, mimi naona kwamba tukimpatia Tim Wanyonyi, maana ni mtu mnyenyekevu katika siasa zake, hana matusi, hana kujigamba, hana maneno mengi, lakini kazi ndio ako nayo, tunaona inafanya.
Congregants echoed similar sentiments, urging Wanyonyi to remain true in his promises and deliver on his development agenda, a feat they say his predecessor have largely failed to achieve.
Vile nimeendelea kumsikia katika redio, ninamuona huyu Tim Wanyonyi akiwa ni mtu mzuri, mnyenyekevu. Katika msaada wake, hakika tukimuita na tukimuomba aje katika maeneo haya ya Bungoma, hata hapa Miyanga pia kuna uwezekano atafika, tukiendelea kuomba kwa Mwenyezi Mungu ili ya kwamba aje atusaidie kupitia kwa hawa wananchi na wawe na maisha mazuri, watoto wetu wasome, hata wapate kazi kupitia kwa huyu.
Nimeona kati ya magavana ya Bungoma ambao wamesimama, mimi naona Tim Wanyonyi anastahili kuwa gavana wa Bungoma kwa sababu tumemuona pale amekuwa amefanya kazi ya Westland na ni mtoto wetu wa Bungoma ambao sisi ambao tumeona maendeleo amepeleka Nairobi, na sisi tunamhitaji arudi nyumbani atufanyie maendeleo nyumbani bila alikuwa amefanya Nairobi Westland. Tim Wanyonyi, wito wangu naona ni mtu mnyenyekevu, hana hasira, hana mapendeleo, ni mtu ambao anampenda Mungu. Akikuja naona kwamba atatufanyia kazi kwa hekima na maarifa.
Young people in the congregation voiced their optimism that Wanyonyi would address the county's pressing unemployment crisis. They also called on him to prioritize equity in education, access to quality healthcare, support for women's empowerment groups, youth employment, and infrastructure development.
Personally, nikimwangalia Honorable Tim Wanyonyi na nikilinganisha kazi ambayo amefanya kule Nairobi pale Westlands, naona amefanya kazi mzuri. Na kwa hiyo katika maoni yangu venye Bishop ameongelelea, tunaposema ya kwamba tunamuunga mkono, itakuwa ni jambo la busara. Tunapoangalia jambo la kwanza, yeye ni mtu ambaye amekuwa katika kiroho, kwa sababu inaweza kuwa ni prophecy. So when the prophecy comes, it is upon us to sit and wait to attain its fulfillment. Are you getting? So akisema ya kwamba ni Tim Wanyonyi, sisi kama yeye kama akiwa kama baba yetu wa kiroho, it is a prophecy he is giving. Unaona? So hiyo prophecy tunakaa tukingojea, tunaiombea.
Wanyonyi nimemjua kwa muda akiwa MP wa Westlands na nimeona developments ambazo anafanya katika hiyo constituency ni poa. So naona kama akikaa huku kuna venye atatuinua Watu wa Bungoma, because kazi anafanya, kama vile tumeambiwa na Bishop ya kwamba tuchague watu kulingana na kazi wanafanya. So Tim kikazi ako fiti. Unlike hawa wengine wamekuwa wanatuenjoy enjoy and then unaona wanafika place wanatupeleka hivi hivi tu, wanasema wataleta developments, hawaleti. So mi naona kama Tim ako fit na anaweza leta changes Bungoma County. So Timothy Wanyonyi, wakati unakuja, tafadhali yale ambayo utakuwa una promise ya kwamba utafanyia wananchi wa Bungoma, tafadhali make sure umetimiliza, because that's what we've been lacking ever since hao magovernors waanze kukuja. Ndio hawa kina Wangamati wamekuja, kina Lusaka wamekuja, wanatuambia watafanya hii na hii, but inafika place wanatuachilia. Vijana ndio hawa hatuna majob mazee, siku hizi tumeogopa hadi kuoa, juu uchumi nayo ni mbaya. So I hope akikuja atafanya kitu na sisi vijana atu empower. Hizo empowerments wanapelekea wamadhe na wazee, pia sisi vijana watuletee empowerment.
In recent weeks, Timothy Wanyonyi has gained significant momentum in Bungoma politics, receiving public backing from the Anglican Church and support from about 8 members of parliament, 62 members of county assemblies, and various women's groups. A political temperature began to rise in Bungoma. Eyes remain fixed on whether Wanyonyi can turn his growing support into meaningful change for the county's citizens.
Wito wangu kwa watu wanaofanya kampeni hapa Bungoma na si Bungoma peke yake, hata Kenya mzima, ni kwamba wafanye kampeni ya amani. Kenya ni nchi ya amani na tunapenda amani. Mtu auze sera zake vizuri, matusi haisaidii. Wawache matusi, waweze sera na watu waone sera zao na waone matendo ambayo wametenda, kisha wawachague. Lakini mambo ya kutusiana, mambo ya kufanyiana nini, hiyo ni kuharibu sifa ya Kenya. Kenya ni nchi inayopenda amani.
Reporting for Tandao News Outlook at 1 from Mianga, Bungoma County, I'm Felix Wanjala.